Mabadiliko ya tabia nchi sasa ni ukweli unaotambulika na madhara yake hubadilisha mifumo mingi ya mazingira ya asili ambayo ni muhimu sana kwa michakato ya maisha na ya msingi kwa afya ya binadamu na viumbe hai. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi NCCRS 2021, kati ya 1981 na 2020, matukio kadhaa ya ukame, mafuriko na mvua zilizovunja rekodi yameonekana katika maeneo mengi ya Tanzania. Athari kubwa ambazo zimeonekana za hivi karibuni nchini ni pamoja na mafuriko makubwa, ukame wa mara kwa mara na wa muda mrefu, kupanda kwa kina cha bahari, kuharibika kwa mazao, kupoteza mifugo, upungufu wa maji na ubora, pamoja na ongezeko la magonjwa ya vijidudu na magonjwa yanayotokana na maji. Wataalamu wanaeleza kuwa athari hizo ni matokeo ya ongezeko kubwa la kiwango cha gesi joto katika anga hewa zinazosababishwa na shughuli za binadamu zikiwemo viwanda, usafiri au usafirishaji, kilimo, ufugaji na matumizi ya ardhi yanayohusiana na ukataji miti, uharibifu wa ardhi na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Ukweli ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatarajiwa kudhoofisha ustawi wa maisha ya mwanadamu na kuweka mifumo ya ekolojia katika hatari kubwa zaidi. Miongoni mwa athari ambazo zimeshaanza kuonekana katika jamii ni pamoja na kupungua kwa viwango na ubora wa maji kutokana na ukame wa muda mrefu na kuathirika viashirio vya afya vya mazingira, yaani chakula na hewa.
Mabadiliko ya tabia nchi yana mahusiano mapana tu na afya ya jamii, na mahusiano hayo hasa yanaanzia kwenye mambo makubwa matatu. Afya ya jamii inategemea sana ubora wa mazingira anayoishi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, afya ya jamii inategemea sana chakula, anakula nini, hicho chakula kimeandaliwa wapi na kimepatikanaje. Lakini la tatu, afya ya jamii pia huwezi ukaikamilisha bila kuangalia vile wanasema vimelea vya magonjwa au uwepo au prevalence ya magonjwa kwenye hilo eneo. Na sehemu ya tatu ambayo unaweza ukaizungumzia ni swala zima la sanitation and hygiene. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwa ujumla wake unavyogusa chakula, unavyogusa sanitation, unavyogusa ubora wa mazingira yake. Kipengele cha sanitation, mahusiano yaliyopo ni kwamba unapozungumzia afya ya jamii ni kwamba ni lazima uangalie sana zile roots za magonjwa. Sawa. Sasa katika unapotafsiri roots za magonjwa kutoka kwenye mazingira kwenda kwa binadamu, sanitation ni kipengele kipana sana. Na sanitation kwenye eneo hili tunaangalia ni namna gani tuna manage maji taka, ni namna gani tuna manage taka ngumu, ni namna gani tuna manage maji ya mvua. Unaona eh? Sasa endapo kwa mfano kunakuwa kuna udhibiti mbaya wa hizi taka zote mbili, taka ngumu na maji taka, unakuta sasa mvua ikinyesha kwa mfano, okay, inabeba hizi takataka zote na kuzipeleka kwenye vyanzo vya maji. Unaona eh? Sasa sanitation na climate change hapo vinahusianaje? Ni kwamba tunapozungumzia climate change, tunaangalia ile variability ya climate ambayo inapelekea sometimes vitu tunaita extreme weather events, kwamba matukio yale ambayo pengine ni ya asili yalikuwa yana pattern fulani, lakini inabadilika kulingana na hayo mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kwenye kipengele hiki sana sana tunaangalia wingi wa maji mvua ikinyesha. Sasa wingi wa maji na spidi ya hayo maji mvua ikinyesha inapoongezeka, ambao of course inaongezeka sababu ya mvua kuwa nyingi, ule ubebaji wa hizo takataka kupeleka kwenye vile vyanzo vya chakula kwa ajili ya binadamu, kwa maana ya kwamba endapo maji yale anayokunywa yatakuwa yamechafuka au maji anayotumia kwa ajili ya kuzalisha chakula yatakuwa yamechafuka, basi automatically unasema kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya sanitation na climate change. Yes.
Leo nitaongelea athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye afya ya jamii, na kwa kuanza, napenda kusema kwamba mabadiliko ya tabia nchi sio rahisi sana kuyashuhudia, lakini Vitu ambavyo tunaweza kuvishuhudia haraka ni pamoja na ongezeko la joto kupita kiasi ambacho tumezoea, lakini wakati mwingine ongezeko la baridi kali sana kuliko ambavyo tumezoea. Na panapokuwa na joto kali au baridi kali, maanake ni kwamba mazingira yanakuwa yamebadilika. Kwa hiyo viumbe pia pamoja na viumbe ikiwa ni pamoja na wadudu ambao wanaleta athari za magonjwa pia na wenyewe wanabadilika. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba kwa mfano kunapokuwa na joto kali sana kuliko inavyotakiwa, wakati mwingine pia inaweza kuambatana na mvua kubwa sana. Sasa hiyo inaweza kusababisha ongezeko la mazalia ya wadudu, kwa mfano kama mbu. Tunafahamu mbu wako wa aina nyingi na hao ndio ambao wanaleta sana magonjwa mengi sana katika jamii. Kwa hiyo unakuta kwamba ongezeko la joto, mvua kubwa inafanya sasa hali ya mazingira ya kuzaliana kwa mbu yawe conducive kiasi kwamba mwisho wa siku magonjwa ambayo hatuyategemei sana wakati mwingine kutokea yanakuwa yanatokea. Kwa mfano kama dengue fever. Ugonjwa wa dengue ni ugonjwa ambao unasababishwa na mbu, lakini hauripotiwi mara nyingi sana. Ile inapotokea mabadiliko tabia nchi yakasababisha mvua kubwa kanyesha, hali ya unyevunyevu na joto, basi inafanya wale mbu ambao wanasababisha dengu waweze kuzaliana kwa wingi na hatimaye kusababisha magonjwa. Huo ni mfano mmoja, lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba kuna magonjwa mengi ambayo yanatokana na mabadiliko tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi pia yana athari kubwa sana katika mnyororo mzima wa chakula, kuanzia kwenye uzalishaji, uhifadhi na usambazaji. Kukauka ama kuoza kwa mazao, mabadiliko ya mifumo ya wadudu wa magonjwa, joto kali na uhaba wa maji unaathiri kwa kiasi kikubwa usalama wa chakula na lishe. Je, usalama wa chakula ni nini na kuna uhusiano gani uliopo kati yake na mabadiliko ya tabia nchi?
Ni chakula kile ambacho hakina madhara ndani ya mwili wa binadamu, kwamba ni salama, chakula ambacho ni salama, hakina kemikali, hakina wadudu dhurifu ambao wanaweza kuletea matatizo kwenye mwili wako, na kwamba kina virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo. Sasa mabadiliko tabia nchi yanaweza kuleta athari vipi kwenye usalama wa chakula? Kwa ujumla wake ni kwamba, kwa mfano tuchukulie, ili iwe rahisi wa mtu kuelewa. Kwa mfano chukulia kwamba mvua ikanyesha kipindi ambacho hakikutarajiwa. Wakulima wetu wana misimu ya kulima, ya kuvuna, ya kuhifadhi vyakula vyao. Na maeneo mengi vijijini unakuta kwamba baada ya msimu wa kilimo, wakati ule wa kiangazi, wengi wanaweka vyakula vyao kwenye vichanja au kwenye vifaa vyovyote ambavyo mara nyingi unakuta viko nje. Sasa mabadiliko ya tabia ya nchi yanaweza kusababisha mvua za ghafla. Sasa mvua ikinyesha ghafla kipindi ambacho hakikutarajiwa kabisa, manake ni kwamba italowanisha yale mazao ambayo yamehifadhiwa nje. Kwa hiyo ule unyevunyevu pamoja na joto kiasi kikubwa vinachangia sana kuleta fungi. Sasa sijui kwa Kiswahili tunahitaji, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kuna wadudu ambao tunaita fungi. Hao wanasababisha sumu kuvu. Mtakumbuka miaka ya nyuma hapa iliripotiwa, nafikiri ni mikoa ya kati, Dodoma, nafikiri na Singida, sijui na Manyara, kitu kama hicho, kwamba watu waliathirika baada ya kula chakula, lakini baada ya wataalamu kufuatilia wakaja kugundulika kwamba walikula chakula ambacho kilikuwa na sumu kuvu kupita kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo manake ni kwamba watu wanaweza kuhifadhi chakula nje wakiwa wanatarajia huu ni mwezi wa 9 kwa mfano, wakiwa wanatarajia kwamba mvua zitaanza mwezi wa 11, kwa hiyo hawana haraka. Ghafla kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, mvua ikanyesha. Kwa hiyo ikinyesha, unyevunyevu ule unasababisha wale fungi kukua na hatimaye kusababisha sumu kuvu. Na wakati mwingine sasa watu hawaelewi, hawatajua kwamba hivi, labda watasema mvua si ya kawaida tu, labda na imepita na nini, lakini hawezi kujua kwa kiasi gani Wale fungi sumukuvu kwenye mazao yao, na hatimaye utakapokula vile vyakula unaweza kupata madhara makubwa sana ya kiafya.
Mabadiliko ya tabia ya nchi inajumuisha ukame, usalama wa chakula, uchafuzi wa mazingira, mafuriko au vimbunga vikali. Lakini tunapokuja swala la usalama wa chakula, kwanza tufahamu kwamba chakula ni chanzo kikubwa sana cha lishe bora. Kwa hiyo usalama huu wa chakula, tunasema kwamba chakula kinakuwa salama endapo kile chakula kinakuwa na hakina vimelea vya wadudu. Na chakula hiki kinakuwa salama tunasema kuanzia kule kinapolimwa, kinapo tayarishwa, kinaposafirishwa, kinapohifadhiwa. Usalama wake unaanzia kule chini. Sasa tulinapokuja uhusiano wa mabadiliko ya tabia ya nchi na usalama wa chakula, kuna uhusiano mkubwa kwa mantiki kwamba kama patatokea labda kama sasa hivi tunaona kwamba kuna joto sana, joto linapoongezeka sana, tunaona kwamba vile vyakula vinavyohifadhiwa mara nyingi sana vinatengeneza unyevu. Vinapotengeneza unyevu, vile vyakula unakuta vinatengeneza sumukuvu. Kwa hiyo kinapofika mezani kwa mlaji, ubora wa kile chakula na usalama wake unakuwa umepungua. Kwa hiyo hata ile lishe ambayo nilikuwa nategemea au mtu anategemea kuipata unakuwa imepungua. Kwa hiyo lishe ya binadamu inakuwa imepungua, lakini ubora wa kile chakula kinakuwa kimepungua. Kwa hiyo upo uhusiano mkubwa sana. Lakini kingine pia uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia ya nchi na usalama wa chakula na lishe, tuchukulie mfano mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunaona kuna uchafuzi mkubwa sana wa mazingira, na inatokea endapo labda anatokea mtu anaenda kulima mboga za majani kule mabondeni. Sasa watu wanapofungulia maji machafu, maji yenye vinyesi, kile chakula kinaposafirishwa kufika mezani kwa mlaji, unakuta kile chakula kinakuwa tayari ubora wake unakuwa umepungua, kwa sababu tunasema kwamba chakula kinakuwa salama endapo hakina vimelea vya vidudu, lakini chakula kinaingia vimelea vya vidudu kuanzia kwenye udongo, kuanzia kwenye maji, kwenye hewa tunayovuta. Sasa kama kwenye yale maji ambayo nimelimia zile bustani yanakuwa na vijidudu, kwa hiyo ile mboga inapofika mezani kwa mlaji tayari inakuwa ina vimelea vya wadudu. Kwa mtu anapochukua zile mboga au ni nyanya akatengeneza kachumbari ya kuandaa katika hali ya usafi, tayari inaathiri afya ya yule, afya na lishe ya mlaji wa mwisho.
Usalama wa chakula hasa kwenye yale mazingira ambayo uzalishaji wa chakula unategemea kilimo cha mvua. Unaona kwamba endapo tungekuwa tuna mbinu nyingine za kufanya uzalishaji kwa kutumia umwagiliaji, kufanya uzalishaji wa chakula kwa kutumia maji ya mvua, kufanya uzalishaji wa chakula kwa kuvuna, kuchimba visima, climate change ingekuwa ina athari ndogo sana kwenye usalama wa chakula. Lakini kwenye mazingira yetu nakuta kilimo chetu kwa asilimia kubwa, wanasema kwa Tanzania ni zaidi ya 70% tunategemea kilimo cha mvua. Ile mikoa yote tunayotegemea kwa uzalishaji wa chakula, ile wanasema ni bread basket regions, ndio sijui Iringa, unavyozungumzia Ruvuma, Mbeya, Rukwa, yote hayo utakuta kwa asilimia kubwa uzalishaji wa mazao ya chakula unatumia mvua. Sasa climate change, moja kati ya maeneo ambayo yanaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi ni eneo la upatikanaji wa mvua, kwamba mvua zimekuwa zina mabadiliko ambayo hayatarajiwi. Kwa mfano, kama nilivyosema awali, kuna maeneo ambayo mvua inatakiwa inyeshe mara mbili kwa mwaka, lakini kutokana na hayo mabadiliko ya tabia nchi mvua hiyo inanyesha mara moja kwa mwaka. Kuna maeneo ambayo mvua ilikuwa inatakiwa inyeshe kwa miezi 6, unakuta mvua inanyesha tu kwa miezi 3. Kuna maeneo ambayo kilimo chake kinategemea sana timing, si ndio? Kwamba ni lazima ianze kunyesha mwezi wa 11 iende mpaka mwezi wa 4, si ndio? Hii mvua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi itakapoanza kunyesha mwezi wa pili, maana ile eneo lote litakuwa limeathiriwa na nini? Limeathiriwa na haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi kwenye usalama wa chakula unakuja hasa namna ambavyo uzalishaji wa chakula unaathiriwa. Na utakuta ukishaathiri uzalishaji wa chakula automatically utakuwa umeathiri na yale mengine.
Uwezo wa kukipata hicho chakula, si ndio? Utakuwa umeongeza gharama ya kipato cha mtu kupata hicho chakula, kwa sababu automatically gharama ya chakula itapanda. Kwa hiyo hayo ndio mahusiano yaliyopo kati ya usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi.
Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na Morogoro imekuwa ikitegemewa kuzalisha chakula kingi kinacholisha taifa zima kwa ujumla. Lakini athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeanza kuleta wasiwasi kwa wataalamu juu ya uwezo wa mikoa hiyo kuendelea kuzalisha chakula kama ilivyokuwa hapo awali.
Tafiti zinaonyesha hayo maeneo bado yana changamoto ya usalama wa chakula. Na kama nilivyosema awali, usalama wa chakula una indicators zake, si ndio? Sasa kwa mfano kama jamii fulani haipati chakula bora, si ndio? Moja kwa moja indicator itakuwa ni aidha udumavu wa watoto kwenye hayo maeneo au maradhi fulani kuwa prevalence zaidi au kuwa dominant zaidi kwenye hayo maeneo. Kwa mfano ukizungumza Njombe, Njombe ni moja kati ya mikoa tunayotegemea kwa uzalishaji wa chakula. Lakini bahati mbaya sana unakuta kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi fulani maeneo hayo yanaathiriwa na usalama wa chakula. Kwa mfano wanasema link mikoa yenye watoto wenye udumavu kwa kiwango kikubwa, Njombe ni mojawapo. Lakini ukienda kuangalia kwamba ni kwa nini, si ndio? Unaweza kukuta sababu nyingine zitaangukia kwenye fungu la mabadiliko ya tabia nchi, lakini mengine yataangukia kwenye jamii ile kubadilisha tamaduni zake, na unakuta kuna maeneo mengine hilo linatokana na mabadiliko ya tabia nchi kusababisha namna ya kuhifadhi hicho chakula kilichopatikana ikawa changamoto. Badala yake chakula kikihifadhiwa kinatengeneza kitu anaita sumkuvu, si ndio? Ambayo akila inakuwa ni moja kati ya changamoto ambazo zinasababisha hayo maradhi. Sasa swali umeuliza kwamba vipimo vinaonyesha nini? Kwamba usalama wa chakula unaathiriwa kama nilivyosema na maeneo mengi ambayo endapo sera zetu za nchi hazitaziangalia, inawezekana kabisa hayo maeneo yakazalisha chakula, lakini kwa sababu ya kuruhusu watu wauze zaidi kwa kujali kipato bila kujali nini kinabaki kwa ajili ya jamii, inawezekana usalama wa chakula ukaendelea kuwa kwa changamoto hata kwenye ile mikoa ambayo tunaitegemea kwa uzalishaji wa chakula. Hilo ni moja. Lakini mbili, endapo zile tamaduni ambazo zinasababisha watumie zaidi mazao walizoyazalisha. Kwa mfano ukienda kwenye maeneo ya kusini unakuta wanapenda sana kutumia hizo nafaka wanazozalisha kutengeneza pombe, si ndio? Sasa endapo unywaji wa pombe utatengeneza kivutio zaidi kutumia mazao waliyoyatumia, maana yake huo uzalishaji wa chakula ambao tunausema pamoja utakuwa mkubwa, lakini bado usalama wa chakula hautakuwepo. Na eneo la tatu itakuwa ni zile tamaduni. Kwa mfano ukienda kwenye hayo hayo maeneo ya Njombe unakuta jamii sasa inajishughulisha sana na uzalishaji wa mazao ambayo si ya chakula. Kwa mfano unakuta wanashughulika sana saizi na uzalishaji wa mazao ya chai, uzalishaji wa mazao ya miti, parachichi, sijui vanila, ambayo yote ni mazao ya biashara. Sasa endapo hakutakuwa na balance nzuri, hakutakuwa na zile sera zetu ambazo zinahakikisha pia kunakuwa kuna uzalishaji mzuri wa mazao ya chakula, au hata namna ya kufanyia matumizi sahihi wa pesa unayoipata, bado unaweza kukuta hiyo picha ikawa pia ni mtambuka kwenye maeneo mengine, kwamba endapo zile jamii hazitatunza zile tamaduni na mila zao, bado watakuwa na athari ya usalama wa chakula kwenye hayo maeneo.
Swali ambalo wengi wanajiuliza, serikali na wadau wanachukua hatua gani kukabiliana na changamoto hizo, hususan upande wa usalama wa chakula?
Serikali imefanya jitihada nzuri za kuandaa sera, sheria mbalimbali za kuhakikisha kwamba chakula kinakuwa salama. Kwa hiyo wameweka mifumo mingi ambayo ni mizuri na mikakati kuhakikisha kwamba chakula cha Mtanzania au kinachotumiwa na Mtanzania kinakuwa ni salama. Kwa hiyo lakini sasa sheria zile nadhani kuna baadhi ya watu wanazifahamu, hazijatafsiriwa kwa lugha nyepesi kwa yule mtu wa mwisho kule chini kuzifahamu zile sheria, kufahamu zile sera zile, je, zimetafsiriwa kwa lugha nyepesi na ya kueleweka kwa yule mtumiaji wa mwisho wa kule chini. Ile sheria na sera kwake inamaanisha nini? Tunapokuja swala la sera ya masuala ya usalama na Usalama wa chakula na lishe kwake inamaanisha nini? So unaweza kukuta kwamba sera ni nzuri, lakini bado haijatafsiriwa kwenye ngazi ya kule mwisho kabisa, kule chini kabisa kwenye jamii ambapo tunasema kuna yule mtumiaji wa mwisho wa chakula. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba kama kuna uwezekano kuja na mikakati ya kutafsiri zile sera kwa lugha nyepesi ambayo ni laini. Lakini kingine tunaona kwamba elimu ya usalama wa chakula bado sio jukumu la mwananchi. Watu wengi tumechukulia kwamba swala la usalama wa chakula na lishe ni swala la serikali. Na ndio maana utaona kwamba mtu anachukua kinyesi anatupa barabarani. Mtu mvua zikinyesha anafungulia maji machafu yanaenda kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo elimu bado ni haijaweza kutafsiriwa kwa mimi muhusika kwamba usalama huu wa chakula na lishe unaweza ukaniathiri vipi mimi binafsi au unaweza ukanifaidisha nini mimi binafsi. Kwa hiyo ile tafsiri, elimu ya kutafsiri usalama wa chakula na lishe kwa faida ya mtumiaji wa mwisho ili aweze kuchukua hatua ambazo zinatakiwa.
Wananchi wanaipataje hiyo elimu sasa? Tanzania imekabiliwa na mafuriko katika nyakati mbalimbali ambazo yamekuwa yakisababisha vifo, uharibifu wa makazi na miundombinu, kusitishwa kwa shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini wataalamu wanakwenda mbali zaidi na kusema mafuriko yamekuwa yakichangia hali ya kutokuwepo kwa maji safi na salama.
Kuna direct, I mean, kuna sababu za moja kwa moja na sababu ambazo si za moja kwa moja. Kwa mfano, sababu ambazo si za moja kwa moja, kama ikitokea mvua zikaisha kwa kupitiliza, maana itasababisha hata vyanzo vya maji pia kuathirika. Tunajua kwamba kipindi kutibu maji wakati wa mvua na kutibu maji wakati wa ambao sasa wa mvua ni tofauti, kwa sababu ya uwepo wa uchafu mwingi sana kwenye vyanzo vya maji, lakini pia uwepo wa taka nyingi sana, lakini pia uwepo wa tunasema zile pollutants za kikemikali kutoka viwandani, labda shughuli za kilimo kutoka mashambani. Kwa hiyo ile runoff au ule mwingiliano wa maji ya kutoka kwenye shughuli za binadamu na mwingiliano wa maji ya kwenye vyanzo vya maji ambavyo vinatumika kusambaza maji kwenye jamii yetu inasababisha sana kiasi kikubwa kuathiri usalama wa yale maji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana kipindi cha mvua nyingi ama shughuli za kibinadamu za kilimo zikipitiliza sana kiasi kikubwa, pia inapelekea kiasi kikubwa sana kuchangia kupoteza usalama wa maji hasa kwenye jamii yetu pia.
Liko moja kwa moja, athari zake ziko moja kwa moja zaidi kwamba automatically hayo maeneo yatafanyaje? Yatafurika. Kwa sababu ile intermittency, yani ile kuwepo kwa mvua na kuwa na ukavu au kuwaka kwa jua, tunasababisha ardhi inapata kiu, yale maji yanakwenda ardhini kirahisi. Sasa kama maji maji au mvua itanyesha kwa muda mrefu, ndio unapata ile definition ya maeneo ambayo tunasema ni waterlogged, kwamba inakuwa ni ina ardhi inakuwa chepechepe. Na ardhi ishakuwa chepechepe, yapo mengi yanayokuja. Kwa mfano wanasema huwa kuta zinaota wale fungus. Fungus, kuna wale mosi, ile wale vidude vya kijani vinaota kwenye kuta. Sasa vile huwa vina athari kubwa sana vinapoanza kukauka. Kwa sababu vinavyoanza kukauka vinatengeneza kitu kama pollen, na sijui kama umeshawahi kuingia kwenye nyumba ambayo imefurika alafu maji yametoka. Yaani kitaalamu tunasema nyumba hiyo inaleta athari zaidi baada ya mafuriko kuliko kipindi cha nini? Cha mafuriko. Kwa sababu kipindi cha mafuriko yale maji unayaona physically, utaweza kuyakwepa, unaweza ukayapisha. Lakini baada ya kuondoka zile fungus na mosi na vitu kama hivyo unavivuta, wanaita indoor pollution, kwamba tena ni mbaya zaidi. Na mara nyingi unapozungumza kitu ambacho kinaathiri mfumo wa hewa, huwa tunakigawanya kwenye sehemu mbili, kwamba kuna aina fulani ya vumbi ambalo ni jembamba sana, wenyewe tunaita 2.5, PM 2.5, ambazo hizo huwa tunasema ni inhalable. Unaona kwamba zinaweza kwenda moja kwa moja zikaathiri kwenye vile vitundu vidogo vidogo kabisa vya mapafu. Na hivi ndo ambavyo vinatokana na hii mimea midogo sana ambayo huwezi kuiona kwa macho, ambayo inaanza kuota baada ya maji kutoka. Kwa hiyo utakuta kuna maeneo ambayo sasa sio tu kuta za nyumba, lakini hata ardhi inabadilika inakuwa ya kijani.
Kubwa sana kuliko ambavyo tunatarajia. Pia inaweza kaathiri vyanzo vya maji, hata vile ambavyo ni vya kawaida kabisa kama mabomba kwa mfano, mabomba yanaweza kafukiwa, vyanzo vya maji vile vikaharibika. Alafu kitu kibaya zaidi ni kwamba mvua ikinyesha kubwa sana, mafuriko yakatokea, Yanaharibu miundombinu ya usafi wa mazingira, vyoo kwa mfano. Kwa hiyo vyoo vitafurika, yale maji ambayo yanatoka kwenye vyoo na uchafu ule wote utakwenda kwenye vyanzo vya maji, na hatimaye watu wanaweza kupata maji ambayo tayari yana vinyesi na magonjwa, kwa hiyo sio rahisi kuepuka. Hiyo ni njia mojawapo ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaweza kuleta matatizo ya magonjwa hayo ya kuharisha na kipindupindu kama ambavyo nimeelezea.
Ripoti mbalimbali hususani zile za Umoja wa Mataifa likiwemo shirika linalohusika na masuala ya watoto UNICEF zinaonyesha kuwa ukosefu wa maji safi na salama unaathiri zaidi ustawi wa afya za watoto. Je, serikali na wadau wanachukua hatua gani kukabiliana na changamoto hii?
Serikali imefanya kazi kubwa sana. Sasa kuna miradi mingi sana ya maji ambayo serikali inahakikisha watu wanapata maji kwa wakati. Lakini sababu tunasema kwamba moja ya athari za kimazingira ni ukosefu wa maji salama ambao unapelekea matatizo mbalimbali, mfano kama stress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo angalau kwa kiasi kikubwa sana serikali inaongeza miradi ya maji ili kupunguza ule uhitaji ile uhitaji wa maji safi na salama kupatikana kwa urahisi. Kuna miradi mingi sana ambao kama 1029 hivi serikali ipo ndani ya RUWASA wanafanya. Kwa hiyo ni miradi mingi sana ambao ni moja ya njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika nchi yetu pia.
Jopo la wanasayansi la IPCC katika ripoti yake ya 6 imebainisha kuwa matishio na hatari ya mabadiliko ya tabia nchi zinazidi kuongezeka kwa kasi zaidi kuliko mwitikio wa binadamu na mfumo wa kiolojia wa asili, na athari zake zinakuwa kali zaidi mapema kuliko ilivyotarajiwa hapo awali. Athari hizi zinazidi kuwa tishio kwa sababu huathiri mazingira ambayo yanawapa wanadamu hewa safi, chakula na maji na makazi. Hii inaungwa mkono na shirika la afya duniani WHO ambalo linakadiria ongezeko la vifo 250,000 vya ziada kwa mwaka kati ya 2030 hadi 2050 kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba ukubwa wa kukithiri kwa hali hiyo utachangiwa na ukweli kwamba jitihada za kukabiliana na kuhimili athari hizi za kibiolojia na kijamii ni ngumu zaidi katika hali ya hewa yenye mabadiliko makubwa. ForumCC inatoa wito wa jitihada za pamoja kati ya serikali, asasi za kiraia, wabia wa maendeleo na sekta binafsi ili kuongeza kasi ya pamoja ya kimkakati katika kukabiliana na hali hii ili kuepusha hatari zinazoweza kuzidisha udhaifu, kuzorotesha maendeleo endelevu, kuweka afya na usalama binadamu katika hali ya hatari zaidi.